Afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amefunguka ishu ya kuondoka kwa Clatous Chota Chama kwenda upande wa pili wa mpinzani wao, yani Young Africans. Bwana Ahmed Ally bwana yeye ameanza kwanza kwa kusema wana Simba inabidi mkubali matokeo. Hakuna ambacho hakiwezekani chini ya jua, ili mradi tu umekubaliana na moyo wako. Kwa hiyo uondokaji wa Clatous Chota Chama isiwe chanzo cha mivurugano, kwanza kuwasuta viongozi na kuona kama wafanyikazi. Kitu ambacho natakiwa mjue ni kwamba timu yenu inaenda kujengwa upya. Inajengwa upya. Sasa unavyojenga upya ni lazima utoe vya zamani. Na wote tunakiri kabisa kwamba kwa sasa hivi Clatous Chota Chama umri wake umeenda, kwa hiyo hata uwezo wake sisi tunaamini hautakuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kuondoka kwa Chama si kwamba labda amekosea, labda viongozi wamekosea, lakini ni kitu ambacho kimefanywa ili kuweza kuleta damu changa. Sasa Chama ameondoka, lakini timu bado ipo. Kwa hiyo wana Simba tunaomba tuwe pamoja kwa kipindi hiki chote ambacho wengine ndo kwanza wanakata tamaa, wanaona kama kuondoka kwa Chama basi hakuna mbadala wake mwingine. Viongozi wetu ni weredi, viongozi wetu wanajua kuangalia, wana jicho la kuangalia mchezaji. Viongozi wetu wana jicho la kuona ni yupi ambaye anaweza katufaa, na ndio maana tumeamua kumuondoa Chama. Kwa hiyo subirieni kikosi chenu, subirieni timu yenu inaendelea kujengwa. Na siku zote unapoanza upya ni lazima ukubali mabadiliko, na mabadiliko siku zote yanakuja na maumivu. Najua Chama alikuwa ni kipenzi chetu, lakini ndo hivyo ameshindwa kukubaliana na sisi kile ambacho tulimpa, basi kwa sababu alikuwa anahitaji pakubwa, na sisi tukaona ngoja tumpe mkono wa kwaheri. Kwa hiyo si vibaya kwake kwenda kwake, kwa sababu pia ametuachia nafasi ya kuwatafuta wengine ambao watakuja kuziba nafasi yake. Huyo alikuwa ni Ahmed Ally akizungumzia ishu ya kuondoka kwa Chama kwenda timu ya Young Africans. Lakini ewe mpenzi wa mpira au mfuatiliaji wa mpira, mwanamichezo, hivi ni kweli Clatous Chota Chama ameisha kiasi cha kwamba uweze ukaseme eti hana nafasi tena pale Simba? Tuongee tu ile uhalisia sasa wa mambo, mimi na wewe tukiwa kama wafuatiliaji wa mpira, au ndo ile kwamba mtu akishaondoka kwako anakuwa hana thamani tena, so uwezo ukamzungumzia kwa mazuri zaidi zaidi utakuwa unamkandamiza tu. La hasha, mimi nachoamini ni kwamba Chama bado ni mzuri. Chama bado ana uwezo wa kucheza, hata Simba pale ana uwezo wa kucheza. Na hasa hasa mimi naona mistake kubwa aliyoifanya Simba ni kumuondoa Chama na wachezaji wengi kama mnavyojua wameshaondoa wachezaji wengi ambao ni key players. Kwa mfano utamzungumzia Miquissone ameshaondoka. Saidi Ntibazonkiza ameshaondoka. Utamzungumzia mtu kama Kennedy Juma naye ameshaondoka, japo ndio alikuwa ni in and out, lakini ndio alikuwa anawasaidia sana pale Simba. Sasa vipi kwa mwamba wa Lusaka? Watu tulitegemea kwamba labda yeye ndo anaweza kawa muunganiko wa timu pale ambapo watu wanaanza upya, wanaanza kuitengeneza timu upya, lakini kuwepo na mchezaji ambaye atakuwa yeye ndo key starter pale, atasimama kwa ajili ya kuunganisha wenzake wageni. Lakini unaona hapa msemaji wa klabu anazungumzia vitu kama hivi, kitu ambacho mi siamini kama yuko sahihi kwa kile ambacho amekiweka bayana kwamba Clatous Chota Chama ameisha. Mi naona kama ile ni cha nini sasa, kwa sababu ameshaondoka kwao, ndio maana anazungumza hivyo. Na wote tunajua mwanzoni kabla Chama ajenda Yanga haijatambulishwa, story iliyokuwepo ilikuwa ni kwamba Simba wanabaki naye, na yeye mwenyewe Ahmed Ally alitoka kabisa, yani alitoka kabisa bayana akakiri kabisa kwamba Chama bado anatupa changamoto ya kumpa mkataba mwingine kwa sababu wana dimandi pesa ndefu sana kiasi ambacho sidhani kama Simba watafodi kumchukua. Lakini sasa hivi tena anarudi anasema Chama ameshazeka, hana uwezo wa kuendelea kucompete. Sasa sijajua Sijajua, lakini kwa weledi wa mpira, mtu wa michezo, mimi naamini utakiwa ukae tuseme kwamba bwana tumeshindwa kufikiana naye, lakini ukisema amezeka miaka 33 sio uzee, yule bado ni kijana. Watu wanacheza mpira mpaka sasa hivi. Cristiano Ronaldo ana miaka 37 lakini bado anakipiga, anacheza mpira. So kikubwa ni akili na uwezo, na ninachokiona kwa Chama, uwezo bado anao na akili bado anayo. So ngoja tusubirie, je, haya ambayo ameyasema huu msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba tutayaona klabu ya Yanga kwamba ataflop? Ngoja tutaona, tutashuhudia kile ambacho kitaenda kutokea msimu ukianza juu ya huyu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.